Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wa Mungu. Ninamtukuza Bwana Yesu kwa siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa kututunukia zawadi hii nzuri kabisa, ujumbe unaosema zijue silaha ama vijue viwango vya silaha za rohoni, au jua kiwango ama uwezo wa adui yako rohoni, ama uwezo ulio nao kwa wakati ule juu ya maadui zako. Ni kwa nini watu wengi huwa wamekuwa wakiumizwa na maneno, aidha yawaumize sana, yawatese kabisa ni kwa sababu wameshindwa kutambua viwango vya silaha zilizotumika. Mtu ametambua kabisa amesemwa vibaya, na ulivyoomba Mungu akakwambia kinachokutesa ni hili neno linenewa. Fulani alikuwa na fulani wakikusema. Mungu anakusemesha maneno aliyokusema. Wewe unaanza kufikiri na wewe namna ya kutengeneza maneno ya kuwarudishia, lakini kiukweli sivyo. Ulipaswa kwanza ujue kiwango ama uzito yale maneno yamekuja kufanya kazi gani kwenye maisha yako. Unajua kabisa kila mwanadamu aliumbwa kwa neno. Kila mwanadamu aliumbwa kwa neno. Maana yake mwanadamu unayemwona ni neno la Mungu. Ikiwa alimwasi Mungu, maana yake atakuwa neno la shetani, kwa kuwa shetani ataachilia roho zake mbaya ndani yake. Ikiwa yupo na Mungu, maana yake atakuwa na maneno mazuri ya kuhuisha na kukomboa, kwa kuwa yuko upande wa Mungu aliyeumba na kufanya vyote. Ndio maana haipendezi sana kwa watumishi wa Mungu kuwa na hasira au maneno mabaya, na watakapokuwa nayo basi wajitambue mapema na kurudi, kwa sababu watakuwa wanaua kila siku na kujitahidi kuumba kila siku na kuua kila siku na kuumba kila siku. Na kama umepewa kanisa, ndio kabisa kabisa utakuwa unaua kanisa kila siku na kulipanda kila siku, unafukuza watu kila siku na kuomba watu waje kila siku, unapiga magoti Mungu aje, baadaye wakija unawafukuza pasipo kujua, kwa sababu ya hasira na maneno, kwa sababu tayari umewekwa madhabahuni na ni mtakatifu. Kwa hiyo kinywa chako Mungu amekitakasa, kina mamlaka ukiongea. Na ndio maana Mungu hapendi mzaha, kwa sababu unapofanya mzaha, katikati ya mzaha maandiko yanasema penye maneno mengi hapakosi kuwa na maovu. Kwa hiyo Mungu huwa hapendi mzaha, kwa sababu katikati ya mzaha mtu anaweza kujiumbia mambo asiyoyajua. Kwa hiyo ndio maana tunapaswa kuyatambua haya, na Mungu anaweza kukusemesha kabisa silaha iliyotumika ni hii hapa, na kumbe ile silaha hata ikutumika kwenye kukusudia kukuangamiza, bali kwenye mzaha. Mzaha ulikufikisha kwenye matatizo, majaribu, uharibifu kwenye maisha yako. Sasa namna ya kuzijua ama kujua viwango vya silaha zinazotumika kuangamiza maisha yako viko hapa. Leo tutajifunza, na ninaomba utambue dhumuni kubwa la Mungu kutupa mafunuo ya kufungua chaneli hii ama kufungua huduma hii ni kwa sababu ya kuwahamisha watu kutoka kwenye maangamizo na kuwaleta kwenye uzima. Kuwahamisha watu kutoka kwenye majuto, kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye mateka waliokuwa wamewekwa miaka mingi. Na wakati mwingine unaweza kuwa umewekwa kabisa kuwa mateka na kanisa lako, unaweza kuwa umewekwa kuwa mateka na ndugu zako, umewekwa kuwa mateka na wafanyakazi wenzako, wafanyabiashara wenzako, lakini Mungu ameachilia neema hiyo. Tumwamini yeye na atatenda. Utakapozidi kusikiliza vipindi hivi, utazidi kutambua namna na jinsi ya kujitoa kwenye hizo roho na hivyo vifungo, na ukavuka kiwepesi kabisa, na ukaweza kusimama mwenyewe sasa na kuanza kujitetea mbali na kutegemea wanadamu. Sikukatazi kwenda kanisani ama kwenye nyumba ya ibada, bali Mungu atakuwa amekupa nafasi. Maana neno linasema amelaaniwa amtegemee mwanadamu ikiwa moyoni mwake amemwacha Mungu. Unapaswa kumtegemea mwanadamu, lakini hakikisha moyoni mwako hujamwacha Mungu, upo na Mungu. Wengi wamefungwa mahali walipokuwa wanapatarajia, kwa sababu wengi walitumia madhaifu ya watu kuwa faida kwao. Mtu ametegemea, amesubiri, na maandiko yameongea wazi.
Nimenaswa kwa maneno ya kinywa changu. Asilimia kubwa ya watu wamenaswa kwa maneno ya vinywa vyao. Mungu anataka akusaidie siku ya leo kwamba ikiwa kuna wakati uliacha kumtegemea yeye ukaenda kumtegemea mwanadamu, lakini ndani yako haukuwa na Mungu, maana yake haukuwa hata na neno la Mungu, haukuwa hata na muda wa kuomba. Wewe ukishamtegemea mchungaji, ukishamtegemea mtu anayeweza kukushauri, hauendi kuomba, unabaki kumtegemea mwenyewe. Akiwa anakuzamisha kwenye shimo, hautambui kwamba unazamishwa. Ni kitu kibaya sana. Na wengine huwa wakikutambua kwamba umekuwa mjanja, unatambua walikuwa wanakuzamisha, huwa wanakuwa na vita na kukulaani na kuyaachilia maneno haya kama silaha na kukuangamiza kabisa. Kwa hiyo na wewe unapaswa kujifunza kutumia silaha hizi na kumwomba Mungu akutetee. Kumbuka, shetani cha kwanza, silaha kubwa anayoifanya kuangamiza watu ni kwenda kuwashtaki mbele za Mungu. Na ikiwa shetani anaweza kwenda kukushtaki mbele za Mungu, maana yake wewe ni zaidi ya shetani. Ukitenda wewe ni mara mia ya shetani. Sasa ndicho watakatifu wanachofanyiana siku ya leo. Umefanya kosa, anashindwa kukusaidia, cha kwanza anaenda kukushtaki mbele za Mungu. Kwa maana hiyo sio kosa wala sio baya, isipokuwa inatakiwa mtu aende mbele za Mungu ikiwa imeshindikana kabisa. Lakini sasa unakuta wakati ule imeshindikana, bado mtu anashindwa kumsaidia mtu, anaamua kwenda kumshtaki na kumwachilia na kufungua mlango wa shetani kuingia kwenye maisha yako. Sasa nakufundisha hili ili ya kwamba usikubali mlango wa shetani ukafunguliwa kuingia kwenye maisha yako. Lakini pia nakufundisha haya nikikwambia kuwa mtu wa toba na rehema, ili ya kwamba Mungu akipata uhalali wa kukuhukumu usije ukashindana naye, isipokuwa Mungu aweze kukusaidia uvuke. Na shetani akipata uhalali wa kukuhukumu, Mungu akutetee, akuvushe, akutetee kwenye hilo swala. Usibaki kwenye hicho kifungo muda mwingi, ili Mungu aweze kukusaidia upya na uweze kuvuka na kuikumbuka raha yake upya na kurudi rahani mwake upya, ukamtukuza tena upya, ukajiona na wewe ni mwanadamu katikati ya wanadamu wenye thamani, ukajiona na wewe ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu mwenye upendo, mwenye furaha, Mungu mtenda haki, Mungu asiyekuwa na upendeleo, anayependa wote. Kwa sababu kuna watu hapo chini ya watu ambao wamefanywa kama kana kwamba wao sio wabarikiwa kabisa, kwamba wanaobarikiwaga ni watu fulani fulani tu, kwamba wao hawataweza kubarikiwa tena, kwamba wao walishapoteza maana duniani. Mtu anakaa siku nzima anakusemesha maneno mabaya mpaka unafika mahali unajiona kabisa wewe sio binadamu tena, wala haustahili duniani. Wengi wamejinyonga, wengi wamepoteza dira, wengi wamepoteza njia zao njema, wengi wamepoteza vya thamani kwa sababu ya kukatishwa tamaa. Lakini leo Mungu amenituma nikwambie kuna nafasi nyingine tena ya kuinuka. Tambua, unapokuwa katika maombi na baada ya kuomba ukakaa kumsikiliza Mungu, Mungu akakuonyesha aidha unapigana na mtu mwenye bunduki kabisa, ama mtu anayekurushia bomu, ama mtu anayekurushia mawe, ama mtu anayekupiga kwa marungu, ama mtu anayekupiga kwa mshale, ama mtu anayekupiga kwa mkuki, ama mtu anayekupiga kwa sindano, anakuchoma kwa sindano, ama mtu anayekuchoma kwa mwiba ama msumari. Tambua kwamba Mungu alikuwa anakusemesha kwa uwezo wa silaha za huyo mtu. Ama wewe ukiwa unatumia silaha za hivi kupiga maadui zako, maana yake Mungu anakusemesha uwezo wa silaha, uwezo wa silaha za huyo mtu. Inategemea mazingira atakayokuwa anakusemesha. Kwa sababu nimekutajia sindano, usifikiri sindano ni kitu kidogo. Sindano inaweza kukuchoma mguu, ni kweli ukavimba, na inaweza ikatumika sindano ndogo, lakini mguu ukavimba na usipone, hata kensa ukapata. Kwa hiyo unatakiwa kutambua tu viwango na tabia za hivi vitu viko vipi, na Mungu amekuonyesha kwa nini, ili uweze kuvuka mapema na kujua namna ya kwenda kutubu mbele za Mungu, na Mungu akakusaidia, kwa sababu Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Silaha hii ikikupata, maana yake ulinzi wa Mungu uliondoka juu yako. Silaha hii ikikupata, maana yake viwango vyako vya kiroho vilikuwa chini. Iweza kuikwepa, ama silaha hii Mungu akikutetea isifanikiwe, maana yake Mungu yuko upande wako na alikuvusha na alikusaidia. Kwa hiyo unatakiwa kujifunza, kwa sababu unaweza kupigwa na bunduki na bado isifanikiwe, kwa sababu ulinzi wa Mungu upo juu yako. Ukiangalia bastola ama bunduki nyingine kubwa kubwa ndio silaha haswa zinazotumika kwa maisha ya sasa. Kwa hiyo Mungu akikusemesha juu ya hivi vitu, jua kabisa ni kwa kipindi kilichopo.
Ni kwa kipindi kilichopo, lakini pia hichi kipindi kilichopo, silaha hii kwa sasa ndio silaha tunazoziogopa sana. Lakini kumbuka kwamba hakuna silaha ya rohoni inayo. Kumbuka kwamba unaweza kumwona mtu anakupiga kwa bunduki, wala mtu huyo hana bunduki kwenye uhalisia wake. Maana yake unatakiwa tu kujifunza kwamba silaha hizi mara nyingi Mungu anapokusemesha sio mwilini, ni rohoni. Lakini adui yako anaweza kukufanyia hata mwilini akakutegea na zikakuletea maangamizo, aidha kwa kuwatumia watu usiowajua ama kwa kukutegea mtego mahali ili ukunase. Kwa hiyo ni namna tu ambayo Mungu atakayokusemesha rohoni, utatambua viwango hivi. Kwa mfano, unaota ama unaona umechoka mkono, ama unarusha jiwe hauwezi kumpiga adui, ama unarusha jiwe adui analikwepa kirahisi. Maana yake hakuna stamina. Kwa hiyo ni mojawapo ya udhaifu, hivyo unapaswa kuingia kwenye maombi na kutafuta msaada wa Mungu, huku ukilitafakari neno la Mungu kwa spidi liingie ndani yako, maana ndiyo nuru ya macho yetu. Lakini Mungu anasema yeye ndio anayeweza kukusaidia kulenga shabaha. Kwa hiyo kaa na Mungu vizuri, na yeye atakusaidia, na yeye atakupigania. Ukiona rungu, tambua maandiko yashasema sisi ni rungu, silaha ya Bwana ya vita. Kwa hiyo kumbuka kwamba silaha ama rungu anaweza kufanyika mtu mwingine wa upande wako, mtu mwingine akakushambulia akakuangamiza. Lakini unakumbuka kabisa upande wa upanga na visu, wakati yule wale maadui wamemfuata Yesu kumteka, sasa walikuwa wamebeba marungu na mapanga. Lakini unaona upande wa Yesu kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Petro, alibeba visu akamkata mtu sikio. Hizo ni silaha. Unatambua vita vingi vya zamani ya Biblia vilikuwa ni vita vya mishale na mikuki. Kwa hiyo unajifunza hivi vita ni vita vya design gani? Ngao itakuwepo, mikuki na mishale itakuwepo, ndo vita vilikuwa vinapigwa hivyo, pamoja na upanga wa vita. Lakini unajifunza kwa siku ya leo, unaweza ukaona sindano. Sindano hii inaweza kuwa ya kushona ama sindano ya kusaidia watu hospitali. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa unapigwa sumu kwa kupitia sindano ile ile hospitali, wewe ukafikiri unatibiwa, lakini wakati ule ule unaweza kuwa umetegewa hiyo sindano kabisa na ukaikanyaga na ikakutoboa na ikakuletea madhara makubwa sana. Lakini pia unaweza ukategewa mwiba na mwiba ukafanya, kuna miba ya viumbe inatumika, miba kama ya nungunungu, wachawi wanaitumia kuchoma watu, kutengeneza uchawi na kuwadhuru watu. Miba ya mimea inatumika sana kuumiza watu kwenye maisha. Misumari vile vile wanaitumia sana. Miba ya samaki, hivyo vyote kuna wakati wanavitumia. Kwa tambua, lakini ninachotaka kukuonyesha ni nini? Ukisoma Nyakati wa Kwanza ule mlango wa 12 mstari wa 23 unasema hivi: na hizi ni hesabu za vichwa vya watu wenye silaha za vita waliokuja Hebroni kwa Daudi ili kumgeuzia ufalme wa Sauli sawasawa na neno la Bwana. Sasa unaona hawa watu wamebeba silaha, wamekuja kupigania ufalme umgeukie Daudi, ufalme wa Sauli, lakini sawasawa na neno la Bwana. Maana yake silaha hizi zote tunazoziona hapa zinatokana na neno. Mtu anakuongelea maneno yanakuja kwa kiwango cha bomu, anakunenea maneno yanakuja kwa kiwango cha jiwe. Kumbuka Daudi alimwangusha Goliati kwa kupitia jiwe moja tu kati ya mawe matano. Mtu anakunenea maneno yanakuja kwa mfumo wa mkuki ama sindano, kukuchoma na kukuumiza moyo, kukuumiza na kukuangamiza. Mtu anakutendea matendo yanayoendana na hivi vitu. Kwa tambua viwango na uwezo wa mishale inayoachiliwa kwako, mabomu yanayoachiliwa kwako, mikuki inayoachiliwa kwako. Tambua viwango vya nguvu na uwezo wao, kwa sababu mtu anaweza akakutendea matendo yanayoendana na hizi silaha, na usipotambua unaangamia kweli. Kinachokupasa, rudi, tafuta toba na rehema, utakaso, huku ukitambua uwezo ulioko ndani ya damu ya Yesu na jina la Yesu na uwezo ulioko ndani ya neno la Mungu ni mkubwa kuliko uwezo wa silaha yoyote unaokutana nayo katika ulimwengu wa roho ama duniani uliowahi kuifahamu. Lakini zaidi, ukizidi kutengeneza mahusiano yako na Mungu na kuwa karibu na Mungu, maana ndiye msaada wetu. Na chochote Mungu atakachokuonyesha, Mungu atakuonyesha silaha gani imetumika, na akikuonyesha silaha gani, Kinachopaswa ili uweze kumshinda adui, soma neno la Mungu. Kuna wengine wana neno la Mungu kwa njia ya kusikia tu, imani zao zinakuwa kama andiko linavyosema. Lakini kuna wengine wana neno la Mungu kwa njia ya kusoma, wamesoma, wamejifunza neno la Mungu lipo ndani yao. Tumia silaha zilizoko ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu lilichoahidi lazima kitatimia. Tumia hilo neno, litakusaidia. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia 18:18 mpaka 23 pale utajifunza kabisa. Wakati Yeremia amepewa na Mungu maagizo juu ya wana wa Israeli, wana wa Israeli hao hawakumsikiliza Yeremia, wakawa wanashindana na kubishana. Lakini baadaye unaona walijikusanya wakasema, tujikusanye kwa sababu tukimfuata Yeremia huyu kama kuhani kwa njia ya kutafuta ushauri hatutaweza, kwa njia ya kutafuta unabii hatutamshinda, kwa njia gani sijui hatutamshinda, lakini tukimwendea kwa njia ya maneno yetu. Wakasema, wakajikusanya ili wampige kwa maneno yao. Sasa unajua silaha zilizokuwa zinatengenezwa hapo, haujui ni wangapi walijiunga. Kwa maana hiyo kila mtu anatoa silaha ya design gani. Lakini na hiyo silaha ikija kwako ni sawa na bomu lenye mchanganyiko wa silaha. Kwa hiyo lazima tujifunze kwenye hili na Mungu atakusaidia. Jifunze kwenye hili, alafu utaiona nuru upya imekuja na matokeo yake unajifunza. Yeremia naye alivyoendelea mbele, soma tu kuanzia 18 mpaka 23, alikuja na yeye akaanza kutengeneza silaha, akazirudisha kwao hata yale waliokuwa wanamrudishia kwa kupitia neno lile lile la Bwana. Alienda kukaa mbele za Mungu. Kwa hiyo kumbe adui anapokudhuru, nenda mbele za Mungu, utapata uhalali kirahisi sana. Ataenda kwa mchawi, ataenda kwa wasoma falaki, lakini Mungu yeye atasimama mbele za haki, atakutetea, atakupigania. Haijalishi utaenda wapi, wewe simama mbele za Mungu na Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, hata kuacha, hata kuacha. Ndugu, Mungu amenituma nije kukuhamisha, nikwambie hama huko ulipo, hama kwenye mateso, hama kwenye uchungu, hama kwenye uharibifu, hama kwenye kukata tamaa, hama kwenye roho za mateka. Usitekwe tena. Simama, Yesu yupo, atakusaidia. Yesu yupo, atakupigania. Yesu yupo, atakuhudumia. Yesu yupo tayari kukufariji. Yupo tayari, maana Yesu alikuja kwa watu kama wewe. Wenye afya hawastahili tabibu, bali wale walio wadhaifu ndio Yesu anawatazama. Basi neno hili ni pana, ni refu kidogo, lakini naomba uchukue hivyo ukavifanyie kazi na Mungu atakusaidia.
Isipokuwa maombi kama haya, utatafuta hekima ya Roho Mtakatifu, iwe ni kumshukuru Mungu au toba na rehema au maombi ya vita vile atakavyokuongoza.
Hapo chini kuna mahali, hapo chini kuna namba za simu. Ukitaka ushauri, tupo tayari kukusaidia.